Yanga walicheza kama fuso iliyokata propera.
Yanga alicheza?
Kama fuso iliyokata propera. Propera sio ubovu wa engine, ni ubovu tu unaweza kutokea, ikirekebishwa safari inaendelea. Kwa mchezo ule, kwa sababu gani? Young Africans kwenye ule mchezo hawakubalance sana nguvu yao bila mpira. Timu haikuwa na mzani mzuri bila mpira. Tafsiri yake walikuwa wakipoteza mpira. Dodoma walikuwa wanakucheza uhuru sana kwa uhakika, kwa sababu mianya mikubwa inaachwa na Young Africans. Na sio mianya tu kuachwa na Young Africans, nafasi pia zilikuwa zinaruhusu Young Africans Dodoma watengeneze nafasi. Maana yake walikuwa na tabu ambayo huko nyuma kidogo kwao ilipungua, namna ya kuratibu ulinzi wanapopoteza mpira, wanasema turnover. Unapopoteza mpira unaratibu vipi ulinzi? Young Africans hilo ndio lilikuwa tatizo. Ndio maana nikasema kwa mchezo wa jana ilikuwa kama fuso iliyokata propera. Gari haiendi mpaka uunganishe. Sasa inaendaje gari? Fine. Zitazungumzwa nafasi ambazo Young Africans walitengeneza, nafasi ambazo zilikoswa, lakini angalia nafasi walizokuwa na ruhusu Dodoma wazitengeneze. Utamtaja Masalanga, utamtaja huyu Bakari, wana makosa kwa sababu kwenye football ili uzalishe makosa ni lazima makosa yapatikane kwa timu, yapatikane kwa kundi la watu kiwanjani, yapatikane kwa mtu. Kwa hiyo tunazungumzia groups mistakes, individual mistakes pamoja na team group individual mistake na team mistake, makosa ya timu nzima. Sasa kosa ambalo Young Africans jana tumewanasibisha na gari iliyokata propela, walikuwa na makosa ya timu nzima bila mpira. Msiangalie matukio ya kutengeneza nafasi, wakipoteza mpira wanatumia muda mrefu sana kurudisha. Sasa unazungumzia elite team inayosaka ubingwa, inacheza kama kishada kutegemea upepo, lazima mtaingia kwenye wakati mgumu, na ndio maana unaweza kuona mwalimu Josia ilimpa uzuri sana kucheza counter attack zake kwa bareni. Hawa tukichanganya mpira twendeni kwao bila kuhofiana, kwa sababu kwao wanacheza wako mbalimbali, kitu ambacho kiliwapa nafasi kubwa. Lakini coach mwalimu anayefanya Yanga kama mtihani wa moko, Kila mtu ajaribu. Coach mwalimu anaifanya Yanga kama mtihani wa moko, kila mtu aujaribu. Huwezi kujaribu kila mchezaji kwenye kila mechi. Mechi ile aina ya mabadiliko alikuwa anayafanya ni kama vile Dodoma wanyonge mno, hawafanyi chochote. Ni kwamba hakuread game, hakusoma mchezo ule. Mchezo Yanga walikuwa wanashambuliwa sio muda wote, lakini kwa hatari sana. Yeye aliuchukulia ni mchezo ambao yeye anataka kushambulia. Ni shida, makoch wamegawanyika. Kuna makoch wanasema offensive minded coach, yani yeye kukushambulia ndio njia ya kujilinda. Lakini kuna makoch defensive minded coach, namna ya kujilinda ndio kushambulia. Sasa hivi vitu lazima uviangalie kwa tahadhari. Kosa kubwa la mwalimu, anaamini kwamba tutakushambulia muda wote, na hiki ndio kitu ambacho wakati mwingine watu wataanza kujifunza football kwa kuangalia tactics kuliko techniques. Wengi walitamani kuona Yanga inayopiga pasi, wewe mpinzani yuko bado. Mtu anaweza kupiga pasi hata milioni 10, lakini ukawa umechezea goli 2. Jana Yanga ukiangalia kuna statistical performance, wao ndio wamedominate game, piga pasi nyingi kambani, wale wamefanya proper final third entry nyingi tu, Yanga nyingi tu wameenda, wale wameenda chache za uhakika, skojo scoreboard Dodoma. Kwa football ni vile umechagua una approach kwa game gani. Na wakati mwingine hii tabia hii, hizi timu zetu hizi CAF Champions League kufika tabu sana. Tunaamini tutakuwa na timu inayopiga pasi 300 na inafunga magoli wapinzani hawachezi. Sasa sio mpira, hiyo ni shamba la bamia umezisimamisha kwenye miti, hazitoki sehemu moja kwenda nyingine. Football ni namna ya kushinda game peke yake. Nakupa mfano. Miongoni mwa makocha wanaokosolewa, si watu wafuatilie michezo, ni Hans Flick na watu waliokuwa wanapenda Barcelona icheze inavyowafurahisha wao. Lakini Hans Flick kaondolea ubingwa, amepata La Liga de Santander 2 mfululizo. Hans Flick anawajengea Barcelona kucheza kisasa na kushinda mechi. Hii mambo ya kwamba tunataka tu mpira mzuri, mpira mzuri, tuulizane jana Yanga ameongoza kwa pasi. Matokeo umeyaona? Papiga kweli pasi. Matokeo piga pasi zako hizo. Yaani kwa wanapiga pasi kwenye kijola chepesi. Piga pasi kama unapiga kijola chepesi, lakini matokeo yanakupa maana yake kitu ambacho unaweza kuzungumza, unaona kuna shida. Nini ambacho nataka kusema kwamba yako makosa ambayo yapo. Kwa mfano kama Masalanga, bwana mdogo Masalanga.
Ni kama mtu anaenda kufuta vumbi store kwa tishu.
Masalanga?
Alikuwa kama mtu anaenda kufuta vumbi store kwa tishu. Mlinda mlango mzuri sana yule bwana mdogo. Nasema hapa yupo anifuatilia na naona ni mtu ambaye anasikiliza. Mlinda mlango mzuri sana yule bwana mdogo. Kimo, ball distribution, anagawa sana mipira vizuri kwa kupiga mpaka kurusha. Sifa nzuri kwa golikipa. Kimo kizuri, ana uwezo wa kudaka vizuri. Mzuri kabisa Masalanga. Na sasa hivi sijamuona tu kwenye game time. Tulimuona AFCON kule, lakini Masalanga ana shida ya mawasiliano bubu. Mechi za AFCON kama utakumbuka zile ambayo alidaka vizuri sana, moja ya mechi nafikiri tulicheza na Morocco sisi. Daka mechi ni pressure sana. Masalanga anaenda kudaka mpira sehemu ambayo anaufikia bila taarifa. Wewe unakuta kafika chuani kachukua. Bahati nzuri adaki. Sasa ile ana lack communication. Mlinda mlango yoyote duniani hawi bora kudaka peke yake, mawasiliano. Football inataka acoustic, sauti zitoke, vitendo, signal zitoke kwenye kuwasiliana. Magoli yake yote yaliyofungwa jana, ukiondoa wamemsurprise, ni mawasiliano. Goli la mwisho, mlinda mlango ndio anamtazama kama mkurugenzi kwenye taasisi. Yeye angekuwa mtu wa mawasiliano, angesoma mchezo. Jamani, hao wameenda kushambulia, ikitokea ghafla imetokea fulani, wewe yuko peke yake, Waziri Junior, unawapanga wenzako kwa sauti. Goli la pili lazima upange wenzako kwa sauti. Na goli la pili, yeye ana makosa na yule beki ana makosa, Mwamnyeto. Umefahamu vizuri? Na lazima uambie watu, kwa sababu magoli yote waliofungwa kulikuwa hakuna marking, kukaa na watu. Mtu anayekumbusha watu kukaa na watu ni mlinda mlango. Ndio maana walimu wa magolikipa sisi tunajua makocha ndio wanaoongoza kutoa maelekezo kwa sauti na vitendo, na golikipa ndio anayetumika kama mtu wa alama na uelekezaji wa matukio kiwanjani, hata zinazopigwa kona, standard situation, corner, fouls, yeye anaelekeza kwa alama, na yeye ndo anatumika kama mpelelezi wa wapinzani, kwa sababu golikipa tunaamini yeye muda mwingi anaangalia mchezo unavyoendelea. Sasa Masalanga shida yake ni mawasiliano. Kosa kwenye football lipo, makosa yapo, ukikosea tunaamini utajirekebisha, lakini miongoni mwa kitu cha kuchukua yule bwana mdogo, mawasiliano. Mlinda mlango mzuri tena Mtanzania ambaye tunatamani kumuona aisaidie nchi kwa kikubwa. Ni mechi ilikuwa ya pressure, lakini shida ni mawasiliano. Sasa bahati mbaya tuko kwenye taifa lisilokuwa na mpira, ukiharibu watu wanaona kama ndio umekufa, utakiwi tena. Hapana, nadhani mawasiliano. Bakari, nilikwambia wewe siku moja hapa kuhusiana na Mwamnyeto, ni kwa sababu tumekuwa hatu read game na hatuangalii mwenendo wa mpira unavyochezwa. Mwamnyeto analo tatizo la kutokuwa na maamuzi sahihi wakati sahihi, lakini hana kasi kwenye maamuzi. Unajua kuna kasi kwenye matukio. Mwamnyeto mipira ya juu anaruka, pasi anapiga, ila hana kasi kwenye maamuzi. Goli alilofungwa alilofungisha jana, mimi sisemi kama ndio tumhukumu, hapana, yanatokea magoli kama yale. Umepiga mpira umechanika, umekuja ndani, wala sio mwisho wa dunia ule. Mafahamu vizuri hivyo. Lakini kuna makosa ambayo yeye kwa kuwa mlinzi mkomavu yanatakiwa yapungue. Overconfidence, kujiamini zaidi, mnafahamu vizuri. Na sasa hivi atulize pressure, kwa sababu moja kitu ambacho nakiona Yanga wataweza kupoteza ubingwa kwa kupaniki. Yanga wanaweza kupoteza ubingwa kwa kupaniki. Kupaniki huku kupo kwenye maeneo matatu. Mechi yoyote watakaocheza wakitanguliwa goli inaweza kuwatoa mchezoni. Sasa kipindi hiki ndio kipindi ambacho kinataka utulivu wa kisaikolojia. Pili, mentally. Yanga wametoka kumfukuza kocha mkuu, kawacha na alama 5, sasa zimebaki 2. Huko nyuma wanashinda, wanaambiwa hawawezi. Kufungwa huku hawajawa mwisho, bado wanaongoza ligi. Maneno yakiwa mengi Mchezoni. Haya ndio mambo ya kumwambia coach. Alikosa balance kwenye timu. Mchezo ule alikuwa anashambuliwa kwa kushtukiza kwa hatari, bado yeye hakuzuia zile counter attack. Unajua moja kitu ambacho coaches wanakiangalia kwenye mpira ni pamoja na kuidentify weak and strength ya opponent wako, maeneo ambayo iko imara na maeneo ambayo iko dhaifu opponent wako. Timu ikiwa inacheza na kuangalia nani anadhoofisha timu. Kwa wale Dodoma walikuwa na wachezaji wana kasi na wanaendelea kutafuta counter attack zao. Yanga walikuwa washughulika counter attack, wao wanaendelea kushambulia tu. Kama unafukuza kuku kwenye shamba la maboga, kama unajua tu kuna sehemu atajificha. Ile kwa kufukuza kuku kwenye shamba la maboga.
Sawa, kocha, maliza na hili. Mashabiki wa Yanga watakiwa kufanya nini kipindi kama hiki ambacho wamepoteza mchezo?
Mashabiki wa Yanga ni kuisupport timu yao kwenye michezo na kupeana moyo na morali na kuwajaza nguvu wachezaji. Kwa mfano, Masalanga, Mwamnyeto, Dube washangiliwe. Washangiliwe kwa sababu makosa ni ya mchezo uliopita, sio michezo inayokuja. Unaona football ilivyo. Makosa yale tayari hayapo tena, ule mchezo washapoteza, wasifikirie tena. Waende wakashangilia wachezaji viwanjani. Na sasa hivi ndio wangekuwa wanajaa viwanjani kuliko kipindi chochote. Lakini mashabiki wa Yanga wakati mwingine ni kama mapovu ya bahari.
Mashabiki wa Yanga?
Yanga kama mapovu ya bahari. Hivi unakuta viwanjani ndio wanapungua, wanaanza kuogopa, hey, tukifungwa mechi nyingine, sababu mpira wetu sisi umejaa ule utani wa jadi. Lakini sasa hivi ndio inabidi wajae sana viwanjani. Ubingwa huu unahitaji sana mashabiki kuwajaza nguvu wachezaji. Lakini wakienda kwa pressure hii mbaya, kwa sababu kweli mchezo umepoteza. Lakini sasa hivi michezo iliyobaki yote kwenu muhimu. Na ziko timu ambazo zinatoa mechi siku hizi. Azam wanatoa mechi, TRA wanatoa mechi. Unajua viongozi wa TRA wengi wao ni watu ambao mpira wa nchi wanaujua. Wako watu wakubwa pale, washakuwa mpaka TFF wako TRA kule. Wamejificha tu kwenye sanduku. Wamejificha kwenye trunk. Viongozi wa TRA wamejificha kwenye trunk. Watu wa mpira wapo kule TRA. Unajua tuwataje majina. Tuwataja majina hapo. Wako watu kule. Wanajua mpira na fitina mpira wa nchi. Wako kule. Kwa hiyo mechi hizi kuangalia TRA mechi ngumu hii. Na sasa hivi watu kidogo ukipigwa pressure unaonekana uko vipi? Lazima kocha nani yule atengeneze balance ya timu. Ndio ana shida tu kwa balance team basi.